Anayesoma Suratul Kahf hawezi kubabaishwa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ameshajua siri ya Dajjal. Watakaobabaishwa na watu wengine. Sisi tushajua, na kama ndo tushamuona Dajjal anavyokuja, atakuja vipi. Suala nitamalizia hapa inshallah. Mwakumbuka tulipokuwa tunasoma ile aya ya 50 ya Iblisi, nikamwambia tutarudia aya hiyo. Kwa hivyo sasa ndio nairudia hiyo aya ili tufunge maudhui ya leo inshallah. Sura hii kama mlivyoona haikuzungumzia Dajjal, hajatajwa sehemu yote, lakini ni wazi kabisa Dajjal yupo kila mahali ndani ya sura hii, yani zile fitna atakazokuja nazo na fitna tulizoonyeshwa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika aya ya 50 ambayo tutaita katikati baina maudhui mbili za mwanzo na maudhui mbili za mwisho, katikati ndio aya ya 50. Sura hii ina aya 110. Kwa hivyo aya ya 50 ni katika aya za katikati. Aya hii ambayo haina mafungamano ya mwanzo wala ya mwisho, kwa sababu kabla ya aya ya 50 aya za nyuma zilikuwa zinazungumzia habari ya kiyama itakavyokuwa, na aya ya 51 pia inazungumzia habari ya kiyama huko, lakini aya hii ya 50 pekee ndio inazungumzia habari ya huko nyuma tunakotoka. Kwa hivyo hata ukijaribu kuandika ile inaitwa curve, yani graph, ukichora graph ya habari za dunia, habari za kiyama, kisha utapata habari ya kuumbwa kwa Adam na nini, utashuka chini, kisha baadaye habari za kiyama utapanda tena. Yani graph itakwenda kwenda hivi ikiwa utaichora hivyo. Na hii aya tulisoma pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusu Iblis na maasi aliyofanya Iblis na ahadi aliyoichukua, alafu na onyo kwetu sisi tusimfanye Iblis kuwa rafiki yetu, na kwamba Iblisi huyu wa dhurriyatahu, na kizazi chake. Kizazi cha Iblisi ndio kina nani hawa? Kizazi cha Iblis ndio Yajuj wa Majuj. Na Iblis na Dajjal wana uhusiano gani? Ni kiumbe kimoja ama ni viumbe viwili tofauti? Ni viumbe viwili tofauti, lakini wako katika ngazi za uongozi, yani in the same hierarchy. Mmoja yuko juu zaidi, mmoja yuko chini yake. Kwa hivyo katika ngazi ya uongozi juu kabisa yuko Iblis, lakini mwenye kusimamia utekelezaji wa hizi kazi za Iblis ni Dajjal. Kwa mfano wa kisasa, ili tuweze kuelewa, tuchukulie labda tupige mfano wa Kenya, ndio tuko hapa manake. Kuna rais wa nchi tuseme ndiye Iblis. Kisha kuna waziri mkuu tuseme ndiye Dajjal. Na mnafahamu rais anafanya kazi gani na waziri mkuu anafanya kazi gani. Kuna kazi fulani ambazo wanakuwa wanashirikiana, alafu kuna kazi nyingine kila mtu anakuwa na kazi zake. Lakini waziri mkuu yeye ndiye anayesimamia wale mawaziri wote moja kwa moja, yani ile direct supervision. Mawaziri wote waliopewa kazi mbalimbali katika nchi hii wana report kwa waziri mkuu. Mawaziri ndio Yajuj wa Majuj hawa, wana ripoti kwa waziri mkuu Dajjal. Naye Dajjal habari zake zote sasa anazifikisha kwa Iblis. Na kina Yajuj wa Majuj tumeshawajua, ndio hawa tulionao kina Ashkenazi leo. Kwa hivyo hii ndio serikali inayotawala dunia hivi sasa, serikali ya Iblis, ambayo serikali hii ndiyo inayopingana na serikali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ndizo serikali mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika Surat Al-Mujadila, Hizbullah wa Hizbu Shaitan. Serikali ya Mwenyezi Mungu inaitwa Hizbullah, ambaye kiongozi wake ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaotekeleza kazi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani ni mitume Wakishirikiana ama wakisaidiana na malaika, na pia wanaingizwa ndani katika kufanya hizo kazi ibadullahi salihun, wale waja wema. Na miongozo tuliopewa katika kufanya hizi kazi ni vitabu alivyoviteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio serikali ya Mwenyezi Mungu, na upande mwingine serikali ya sheitani ambayo inasimamiwa na Iblis kama kiongozi mkuu na inatekelezwa kazi zake na Dajjal kama nafasi ya waziri mkuu na mawaziri wake wanaomsaidia Yajuj wa Majuj, na watekelezaji wengine ndio watu tunawaona wanaotekeleza hizi ajenda bila ya wao kujifahamu. Wanabeba ajenda za Iblis bila ya wao kujifahamu. Majirani tunaona kila mahali ndio wanaobeba hizi ajenda bila ya wao kujifahamu, wameshaingizwa katika mfumo. Kwa hivyo sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia ambayo ni ya sawa, na atuonyeshe lile ambalo ni la haki na atuwezeshe kulifuata, na atuonyeshe lile ambalo ni la batil na atuwezeshe kuliepuka na kujiepusha nalo, na atulinde sisi Waislamu wote wakati huu sasa na wakati utakaokuja, atulinde sote na fitna za Masihi Dajjal, na atuunganishe sisi ambao ni Waislamu, atufanye ni kitu kimoja, kwa sababu sisi Waislamu ni kitu kimoja na sisi sote tuko chini ya utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tunapigwa vita na utawala wa shaitan. Kwa hivyo sisi Waislamu pia tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe machukivu tulionayo kati yetu, aondoshe husma na mgawanyiko tulionao hivi sasa, na turudi tuwe ni kitu kimoja, ummatan wahida, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Na tukumbuke, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa bainakum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Tukumbuke neema kama hizi na tujalie tuwe ndugu kabisa, kama alivyotuambia innamal mu'minuna ikhwatun faaslihu baina akhawaykum. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf بفضلك يا لطيف. اللهم وحد كلمة المسلمين، اللهم وحد صفوف المسلمين، اللهم وحدنا على كلمة التوحيد، اللهم اجمعنا ولا تفرقنا، اللهم أبعد عنا من يريد تفريقنا، اللهم زلزل الأرض تحت أقدام أعدائنا من اليهود والأشكناز، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم انصرنا على القوم الكافرين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إن الأعداء والكفار واليهود والأشكناز لا يعجزونك، اللهم إنك عليهم لقادر فخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم أورثنا الجنة مع المتقين الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المقبوحين ولا من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.